Mulembe te, mulembe mia, muli balamu. Rais wetu William Samoei Ruto, Deputy President wetu Professor Kithure Kindiki, Prime Cabinet Secretary, magovernors wetu, wabunge wetu wote wakiongozwa na Majority Leader wa Bunge la Kitaifa, Deputy Minority Whip, sorry, Minority Whip Dr. Khalwale, na waheshimiwa wananchi. Leo ni siku ya furaha kwa sisi zote. Sisi tumekaa hapa kusikiza hasa mzee Onze aliongea hapa. Mumias hii was the pride of all of us. Lami ya kwanza kuunganisha Mumias na Bungoma ilikuwa kwa sababu ya factory hii. Kukua kwa mji wa Bungoma, kwa sababu Kakamega ni mbali kutoka hapa kuliko Bungoma, Mumias ilichangia zaidi. Watu walikuwa wanatengeneza pesa hapa, wanakuja wanaegeza Bungoma, mpaka Bungoma ikakuwa mji mkubwa. Hii Mumias, Your Excellency, was a case study of a success story of rural agronomy in the entire Commonwealth. Hii Mumias ilikuwa ikilipa wakulima mpaka watu walikuwa wanasema we want everything to be like Mumias. Ule mzungu wa mwisho alikuwa hapa, Peter Brown, alikuwa rafiki yangu, alikuwa akinionyesha vile utaratibu ilikuwa inafanywa. Baadaye watu wakaingia hapa wakaharibu Mumias mpaka ikaanguka, golf course ikaenda, klabu ikaenda, mkulima akaanza kuumia. Wakulima wetu leo ni ishara na kielelezo ya kwamba mipango mzuri inaleta mavuno, mipango mibaya inaleta maafa. Na leo mnapata bonus, the first ever in the history of Ken Farming. Na nataka kuwaomba ndugu zetu, tusiwe wale ambao tuko kama Tomaso wa Biblia mwenye haamini chochote. Ukulima umebadilika, sheria imebadilika, tuna katiba mpya, na mkulima lazima aheshimiwe, apewe haki yake na faidi kutokana na faida mwekezaji anayopata. And that's why we are here. That Mr. Rai and his team, and we thank them for reviving Mumias. Hata nikipita hapa naona nucleus is turned green. Wakitengeneza pesa ya kulipa ile madeni yao na mambo mengine, ile inakuwa juu zaidi, they share with the person who causes this factory to work, na ni mkulima. Na mimi nataka kuwaomba ndugu zetu wakulima, ndugu yangu Oparanya amesema hapa, kama mwekezaji amekusaidia kulima, amekupatia uwezo wa mbolea, umesajili na yeye, na kuna wengine huko nje wakorofi wako kama mwewe, miwa ikiwa tayari anakuja kuivuna usiku, wewe unampa hasara mtu wako mwenye mliandikishana, unatajirisha yule mwenye hata kupa bonus, na mambo inakuwa mbaya. So tunawaomba wakulima and your organizations have fidelity, kuwa waaminifu kwa factory yetu ndiyo iweze kunawiri. Hii kielelezo ya leo ndiyo itatupa motisha kwenda Nzoia, kwenda Muhoroni, Miwani na Sony na kuanza kufufua. Na ndugu zetu, jamii tunaokaa hapa, bandu befwe bawanga muliano, Babukusu mwama mwangelekha, Ne bamami, mumanye muli bubwami buno buli bubwasio. Ewe orukakho luno muchili ukundi karuka. Nekhe mubole bandu befwe kabali ewe wamenya busa, ewe niye oyokelelanga babami, ewe niye upa luyoka babami ne balomaloma, ewe niye wakamanya, ewe niye wafula omwenye bukhwe tuli abundu. Bandu befwe wakhola oryo solibakho ata omukasa khusibala khuno ta. Ata khukhuchakua sa wimwele ekamati ye kamasika sebakhuwa ta. Lazima khube nende heshima khwifwe khwabene nende khubami befwe. Semanyile mwesi khukhwenya bwami, ne sayi nanu uli nende esimbo ye bwami? Sali William Ruto? Nono lazima nekecha khumusime, khumusaye, khumuwe kamafura, ye naye amanye ali niye namala lukendo lwewe, nakhwakanisye efwe lukendo khucha khwefwe. Ata nocha musiwanja khupa kumupira bandu befwe, nga bakhukabila bali kurusiemo, nga bakhukabila bali onywesie koli kweli? Nga bakhukabila mulasa muli khupa sifunikhilekho niye wanywesie koli. Kwa hivyo mimi nawaomba ndugu zetu, mimi na Musalia tulishikana tukaenda na Rais Ruto, na Mungu si Asumani. Ndugu yangu Oparanya na wengine tulibishana, sasa tuko pamoja. Hata mliona kwa mitandao mwaka ukianza, tukiwa Mombasa, Mzee Atwoli, huyu Papa wa Roma, Oparanya na Musalia, tukiongea sio mambo yetu, ni mambo ya nchi yetu na region hii na nyinyi kwa jumla. Sikila fwesi bandu befwe mumanye khwaluwilile, murenye chikhu, mucheluche kamechi, mubwane kumulilo, mutekhe biye, mure khumesa, oli mumala bali yimakhenje khulie kene muyukhe khusinjila. Kanyalikhana kweli? Kanyalikhana kweli? Mwenya murio? Kakila efwe sayi nekhuli sa hapa na hapa nende rais wefwe. Nacha khurenya, khurenya fwesi. Nacha kamechi, khucha fwesi. Nabwana kumulilo, khubwana fwesi. Narakho sifuria, khurakho fwesi. Nachukhamo bufu, khuchukhamo fwesi. Nayusia kumukango, khuyusia fwesi. Newomola, khwomola fwesi. Nara khumesa, khwikhala fwesi. Mwenya khukende khurio? Babola bali khukende khurio nende Rais Ruto, khembone kimikhono. Efwe khulakenda khurio bandu befwe, na tumekubaliana hao wabunge wetu wote wako na kikundi cha wabunge wa region hii. Mwenyekiti wao ni mbunge wa Sirisia Waluke, katibu wao ni Nabii Nabwera, yuko hapa. Na tukikaa tunawaambia bandu befwe, omubi wenywe akhila omulayi wa bene. Mwawulile? Omubi wenywe akhila omulayi wa bene. Lazima tuchangamuke. Na hii sheria ya sukari, mnajua hiyo sheria ilikuwa imekwama bunge kwa miaka 5 iliyopita. Ilianza huyu ndugu yetu Lusaka akiwa spika wa Senate, ikaenda, ikaenda, ikakwama, ikaenda National Assembly ikakwama. Vile Papa wa Roma ameingia, within the first one year, Wakoli, senator wa Bungoma, na Emmanuel Wangwe wa Navakholo wakaichukua, Ichung'wah akaweka kipaumbele. Sasa sheria imepitishwa. Na tumeongea na huyu rafiki yetu Mutahi Kagwe, hizi regulations lazima ziwe tayari haraka iwezekanavyo and bring order to the sector. Rogue players have no space in this sugar sector. You must deal with them, you must punish them where necessary. Kwa sababu wewe huwezi kukaa Mwenzako anafanya kazi, unakuja kama mwewe unahama na miwa. Hiyo hatutakubali. Nikimalizia, vandu vefwe, sibala sino syaluma
Syaluma pa.
Laluka jekhela sakambukhanga ta. Sibala sino silume, lazima tumpe nguvu na tumuunge mkono rais wetu. Nikimalizia mambo ya SHA, mimi kama spika nilikuwa nalipa 1500 kwa NHIF. 1500. Lakini vile hii sheria ya Taifa Care imeingia, ninalipa 58,000 kwa mwezi. Na mimi nikiwa mgonjwa siendi kulipiwa na SHA. Hiyo pesa ninalipa ndio ya kusaidia wewe na wewe na wewe na wewe, kwa sababu sisi kama wabunge tuko na bima ingine kule bunge ambayo inawalinda. Hao wabunge wenu kila mmoja anakatwa shilingi 28,000 kusaidia. Nono nenya khumusaye bandu befwe, usiwe kimbelembele kusema haifanyi kazi na wewe hujasajiliwa. Enda usajiliwe, kama haifanyi kazi you are legitimately right to complain. So kwa hivyo kusajiliwa ni bure. Hata siku ya leo tungekuwa na wasajili hapa kwa gate, kila mtu asajiliwe. Nimalizie hapo kwa kumuomba watu wetu, tupendane, tuungane. Rome was not built in a day, but the Romans were there to build it. Na sisi ndio Romans tuko kujenga nchi yetu. Hakuna malaika watakuja kutujengea nchi, ni sisi wenyewe. Hata sisi kama vijana wenu, watoto wenu, tukikosa mtukosoe kwa njia ya heshima na tutakubali. Hata bibi yako kwa boma akifanya makosa, mwambie darling, hii ungefanya tofauti. Lakini amekuletea chakula, kwenda na hiyo chakula, amekuletea maji, kwenda na hiyo maji, atakupenda kweli? Sasa wacha nimwalike ndugu yetu Deputy President Kithure Kindiki aongee mbele yenu.